Alituchukua sote watatu na hakuwa na ubaguzi, tukaenda tukanunuliwa uniform na sasa kesho tutapelekwa shule, na tutamshukuru Mungu maanake kesho tutaenda shule, hata kama hatukuanza, lakini tutajua tutafanya bidii na atatuwezesha pale ambapo wazazi wetu hawataweza.
Nilimaliza tangu mwaka wa 2021. Mamangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka skuli.
Alisema yeye mwenyewe wakati anapigania, alisema mimi nitapigania elimu kwanza, si ukali kwanza. Na tumeona elimu kwanza inatamba, na sasa inatakikana ienee Mombasa nzima. Elimu kwanza, si ukali kwanza.
Saa hii tumeanza nao project mradi wa nino wa education, na kweli amefanya bidii, amechanga pesa, watoto wamenunuliwa vitabu, wakanunuliwa uniform, wengine wanapelekwa shuleni. Kwa hivyo tunashukuru sana Bwana Mbogo, aendelee na moyo huo huo. Hakuna mheshimiwa yoyote ambaye amefanya kitu kama hiyo.
Na leo ametununulia viatu, kwa hatuna viatu, lakini tutashukuru Mungu ametununulia viatu vipya na kesho tuta bounce.
Wazi.
Demands and requests, there are so many, they are overwhelming. Kuna watoto wengi sana ambao mpaka leo hawajaripoti mashule. Kuna watoto chungu nzima ambao mpaka leo hawajaripoti mashule. Mimi nimefurahi, at least juzi alinifuata nyumbani huyu. Hata nilikuwa nino nikashangaa. Ananiambia nataka tu uniform na viatu. Si siku ile nikaandika kwa ile karatasi, si ndio? Ehe. Haya. Sisi leo acha tupate, nitakununulia uniform, nitakwenda kununulia na viatu. At least ndio kwanza muhimu kuanza class. Mwisho wa mwezi ikifika, Mungu akinijalia, nitakuangalia uniform tena na kidogo kidogo lakini by the end of this term utakuwa umepata kila kitu.
Mimi aliponielezea au namwambia umeona, ananiambia mimi namuona Ali Mbogo mama, nikaenda kwa mama mdogo.
Kweli?
Nikamwambia John, naambia Ali Mbogo, nakumbuka ule wakati tukifanya siasa mara ya mwisho akiaswa pale uwanja Cobra tukiwa na kina 1GB.
Na kina Minagari.
Na kina 1GB. Nikamwambia ukweli, akaniambia ukweli, nikamwambia basi mimi nakujua kwake.
Kabisa.
Niliwahi kwenda.
Amekuja amenifuata, nilikuwa tena naenda zangu na nilikuwa nashaanza kwenda njiani ile tu watoto sana amenifuata, huyu ndo akawa kwanza. Nikaandika hapo kwenye karatasi, ndio ile nayo jana ukaja. So at least
Sasa mimi nikamwambia sasa hii pesa shilingi 10,000. Sijui nitaiganya vipi. Huu mwenzako ni form 4 amerudishwa, maana na form 4 wawili. Amerudishwa. Na form 4 mmoja ananiambia mimi pia nilipeleka kwa Ali Mbogo, nikamwambia sasa na kesi yako utamaliza mwenyewe na Ali Mbogo. Mimi niache nimalizane na huyu.
Inshallah huyu kesho ataenda school. Kesho ataenda.
Nilikuwa natamani kwenda shule lakini mzazi wangu hakuwa na pesa, lakini nashukuru Mungu, Mheshimiwa Mbogo amenishika mkono mpaka kesho nitaenda shule, na namwombea Mwenyezi Mungu pale ambapo amepungukiwa amuongezee ili atuwezeshe zaidi.
Nimekuwa nikifuatwa na wazazi wengi na especially watoto wenyewe ndio wamekuwa wakinifuata kutoka katika familia duni katika maeneo mengi ya Mombasa. Leo peke yake nimeweza kupeleka watoto watano wa kike katika shule ya Hassan Joho, Mwembelegeza na Hadija Primary. Ni watoto ambao wametoka katika mazingira duni, hawana mbele, hawana nyuma. Basically they have no future if you do not give them education. Na hao watoto wamenifuata wenyewe bila influence ya mtu yoyote, na nikajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Sikuweza kuwapatia vifaa vyote, lakini nimeweza kuwapeleka shule, nimewanunulia uniform, nimewanunulia viatu, nimewalipia part of the fees, na nimechukua jukumu kama mzazi ambaye amepitia haya maisha kuwa nitawasomesha hawa watoto mpaka wamalize form 4, na nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuwasaidia ili waweze kupata elimu na wao kesho wawe mtu fulani.
Sasa nashukuru naenda shule na kuahidi nitafanya bidii kwa masomo yangu, nije nisaidie mzazi wangu hata kwa shida.
Sasa hivi mamangu hana kazi, lakini nitafanya bidii nisome ili nije nimwezeshe maishani.
Tunamshukuru sana kama CBO hii, na tunaomba tutazidi kusonga naye kutoka sasa hii mpaka mwisho kabisa.
Tuko na request nyingi, watoto wanatakana madawati, watoto wanatakana uniform, wanatakana viatu, wanatakana admission ili waweze kuanza grade 7. Imekuwa changamoto kubwa sana. Wale ambao wameingia form 1, the continuing students ambao wako form 2, form 3, form 4, this is a serious crisis ambayo tuko nao katika mikono yetu. Langu ni kuomba viongozi wenzangu ambao tuko katika madaraka, wale walipigania viti, wazazi ambao tuna uwezo kiasi, tuweze kujitokeza na kuwasaidia hawa watoto. Tusipowasaidia hawa watoto, basically we are digging our own grave. Ndio kesho pale tunavyoona jamii, watoto wadogo miaka 10, 11, 12 wameanza kushika mapanga, Ni kwa sababu wamekosa matumaini ya maisha. Lakini tuna jukumu kama wazazi, kama viongozi, tuweze kujitokeza na kile kidogo tulichonacho. Tukishikana mkono, tutaweza kuliondoa na kulitatua hili tatizo ambalo linatukabili, na ni tatizo hatari sana, kwa sababu kwa sasa tunakadiria watoto zaidi, wale ambao wanataka kuingia junior high school, wale ambao wanataka kwenda form 1, maybe si chini ya 100,000 ambao hawajapata kuingia katika levels tofauti za masomo. Kwa hivyo langu ni kuwaomba matajiri ambao wako katika mji wa Mombasa, viongozi ambao wako katika nafasi za kisiasa ambao pengine wana mfuko wa CDF, na pia tunajua CDF haitoshi, lakini pia wanaweza kuingia mifukoni wakasaidia na kile chao wanachopata ili tuhakikishe jamii yetu inasonga mbele. Bila hivyo tunakodolea hatari mbele yetu.